Kila siku huwa nawaambia nitawaletea kitu kizuri chenye kupendeza. Leo niko katika mji ya Singida mjini hapa, nitaongea na mrembo mzuri mwenye kupendeza aliyebarikiwa kila kitu. Sasa mambo fresh.
Poa. Niko poa.
Bwana, mimi naitwa Shija JR. Ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Sharifa.
Sharifa. Mbona umeumbika sana?
Asante.
Vipi, unazungumziaje siku ya leo?
Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mpaka hapa nilipo.
Ndio. Naweza kuuliza swali la kichokozi? Najua ulikuwa na mfungo, sio hivyo? Lakini sasa ni siku ya Idi, sio hivyo?
Ndio.
Najua sasa hivi una mambo mengi ya kufanya, yapi ambayo labda umeyapanga kuyafanya baada ya mfungo huo wa Ramadhani kuisha?
Kuendelea na ibada kama nilivyokuwa kwenye mwezi wa Ramadhani.
Ah, dogo, acha uongo. Endelea ibada gani? Ibada gani ambayo unaiongelea?
Kweli.
Kama
Kusali, kusoma Qur'ani.
kusali, ndio, na kufanya nini kingine?
Na kufanya nini?
Ndio, kufanya leo mema.
Na kufanya yaliyo mema.
Mpenzi wako ana taarifa nayo maneno unayoyasema?
Ndio.
Ah, mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Unaweza ukatuambia labda watu wamjue, na yeye akishakuona atajisikia kwamba nina wife material ambaye ananipenda, ananithamini na kutoa mbele ya watu.
Sitaja jina lake.
Mtaje basi. Kwa nini?
Ah, yeye mwenyewe hapendi mambo ya mitandao.
Sio mambo ya mtandao bana. Kwa nani anakuambia tutaposti? Hii haitaiposti, tutakuwa nao sisi kama sisi. Kama tunapiga story kama wewe.
Hapana, siwezi kusema jina lake.
Hapana. Nikuulize kitu. Ushawahi kusalitiwa?
Sio kufanikiwa. Yaani boyfriend wangu huwa na mtu mwenyewe, hapana, sijawahi.
Eh, ya. Hujawahi.
Eh,
Mbona kama unaficha kitu hapo?
hakuna, sifichi.
Unaficha. Haya, ushawahi kutendwa labda hivi? Mfano sasa hivi ukamuona boyfriend wako hapa au ex wako akijipitisha maeneo haya, cha kwanza utafanya nini?
Ex wangu
Ex wako akijipitisha maeneo haya kama mazingira haya, utafanya nini cha kwanza?
tamfanya nini?
Eh,
Siwezi kufanya chochote, mimi nitapita na mambo yangu.
chochote uwezo ukafanya chochote kwa ajili yake.
Siwezi.
Na sio kwamba unaficha.
Hapana, siwezi.
Ndio. Unamwambia nini ex wako labda?
Naomba nini?
Eh.
Aendelee kuishi aone mafanikio yangu.
Ah, una mafanikio gani hadi sasa? Wewe una mafanikio gani hadi sasa? Eh? Hadi sasa unaweza ukatuambia una mafanikio gani labda ambayo unaweza ukamkomoa ex wako?
Mimi naweza kumkoa na maisha mazuri kuliko yeye.
Eh, ndio. Ah, kwani unajua maisha ya ex wako hadi sasa unajua?
Ah, siyajui ila nina uhakika.
Au unamiliki lengi, sio hivyo?
Amna, sijamiliki ila nina uhakika huo.
Au sio? Ndio. Basi jambo la heri, sema neno moja kwa mashabiki, watazamaji ambao wanakusikiliza, unawaambia nini labda?
Idi Mubaraka.
Safi sana. Nilikuwa na mimi Shija JR, nilikuwa na mtoto mkali ambaye anapatikana Singida mjini. Sehemu zingine huwezi kuwapata, lakini kuja Singida la hasha, ndo mahali pake. Sema nini? Watu wote mje Singida kuoa, kuna mademu wakali wenye kupendeza. Ulikuwa na mimi tena.